Nimpe pole. Mimi sina la kuongea sana kwa yale aliyozungumza jana. Nimesamehe. Nimesamehe kwa yote aliyozungumza jana. Ninaomba kama kuna watu aliwagusa na wengine wakasikitika sana na yale yote aliyoyaongea jana dada yangu, wamsamehe. Duniani msiba wa mtu fulani, nitoke Steve niseme tu kwamba na niwatangazie umma wa Tanzania, nikurupuke tu niwatangazie umma wa Watanzania kwamba ndugu zangu, nimeongea na Muna, niwatangazie tu umma wa Watanzania, yani kwa akili tu ya haraka haraka, nitoke tu huko niwatangazie umma wa Tanzania kwamba jamani, ndugu zangu, mambo sasa shwari. Nimeongea na Muna, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Nini? Msiba utatoka mochwari utaenda Mwananyamala kwa baba wa mtoto. Ukitoka kwa baba wa mtoto utaenda Leaders. Ukitoka Leaders tutaenda kuzika Kinondoni. Nikurupuke tu. Nikurupuke tu bila kuambiwa na wahusika wenyewe. Kwa akili tu ya haraka haraka. Steve alikurupuka tu. Hiyo ni miujiza gani aliyokuwa nayo ya kukurupuka tu kupanga ratiba ya watu bila yeye kutumwa na mtu muhusika mwenyewe? Sikukurupuka. Sikukurupuka ndugu zangu. Mimi ni mtu mzima na familia na watoto na ndugu na jamaa. Na bahati nzuri nilipewa maagizo hayo na Muna mwenyewe akiwa Nairobi pamoja na mmewe bwana nani sijui yule mtu wa nini wa nyimbo nyimbo anaitwa nani? Joel ndo alinipigia mimi simu. Nyerere, tunakuomba utusaidie, katangaze, kawatangazie umma wa Tanzania. Muna amekubali na niko naye hapa. Mtoto atatoka hapa, ataenda hapa, atatoka hapa, na wakati ananiambia hivyo niko na baadhi ya ndugu wa Muna. Na baada ya hapo akapigiwa simu mama yake Muna kwamba tumeshamwambia Steve awatangazie. Sasa mimi ni nani ambaye natoka tu na kurupuka kwenye msiba wa mtu kusema kwamba tutazika hivi, tutafanya hivi, bila maagizo ya mwenye msiba? Nimesamehe. Nimemsamehe. Inawezekana consection yake inawezekana consection yake bado haijatulia vizuri. Nimefanyaje? Nimemsamehe. La pili, nilichokisema kuwatangazia Watanzania ndio kile kilichofanyika. Jamani, nyie ni mashahidi. Msiba ulipotoka mochwari si ulienda Mwananyamala? Kosa langu lipi? Ulipotoka Mwananyamala si ulienda Leaders? Ulipotoka Leaders si ulienda makaburi ya Kinondoni? Na lile nililokuwa nimelitangaza si ndio lile lililofanyika kwa maelekezo yao? Nimesamehe. Nimefanyaje? Nimemsamehe dada yangu kipenzi kabisa kwa roho nyeupe. La tatu, mliokuwepo na nyie ni mashahidi na Watanzania waliona pale Leaders. Yule mama mchungaji, mama mtu mmoja wa kumshukuru Mungu sana. Yule mama ana maono ya mbali sana, yule mama mchungaji. Yule mama mchungaji ambapo anasali dada yangu alimwambia Muna, pita yaliyopita si ndwele, mgange yajayo. Na wajua, najua kila kitu. Mpo kwenye uchungu gani? Yule mama alizungumza vizuri sana, mama mchungaji. Ina maana na mama mchungaji alidanganywa. Kwa maana hiyo, ningekuwa mimi mchungaji, sina imani tunakuwa na muumini wa namna hiyo. Kwa sababu sifa mojawapo ya kuokoka ni kusema ukweli. Nalo nimesamehe. Lakini tatu, familia nzima, mama mzazi alikuwa Mwananyamala, Ndugu wa Muna kutoka Mwanza huko Musoma walikuwa Mwananyamala. Dada zetu walikuwa Mwananyamala. Mainda rafiki yake kipenzi alikuwa Mwananyamala. Sasa ni nani niende huko? Na utaratibu tuliopewa ni Mwananyamala. Nimesamehe. Lakini napata mgagasiko wa kusema dada zetu, msizani zamani hawa mama zetu walikuwa hawatokei mambo kama haya, lakini walikuwa na kitu kinaitwa kaba, kulinda mila na desturi. Maki hii ni kufezesha wakina mama, kufezesha dada zetu. Unapata binti mdogo tu unakuwa naye, akikwambia niko pregnant, unamwambia we, hem, ngoja azaliwe, twende tukapime. Tusamee vijana, tumejifunza kitu hapa. Sina mengi sana ya kuzungumza, ninayo mengi mazito, lakini sio kipindi chake. Mtoto leo ana siku ya 17. Mimi ni Mkristo. Katika moja ya sifa ya Ukristo inasema lazima tusameane kutoka rohoni mwangu kabisa. Wanasema kizuri lazima kipite katika misukosuko. Hakuna dhahabu ambayo inatoka tu bila kupita kwenye moto, ila dhahabu baadaye inang'ara. Nimemsamehe dada yangu, na tusiyafanye ya mambo yawe malumbano. Kwanza anamfedhesha mtoto wetu ambaye Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, lakini pili anafedhesha familia zote, lakini tatu, jua kwamba kila jambo lina mwanzo na mwisho. Lakini naomba niseme tusiitumie mitandao hii, na hili na bado nalirudia sana, kwa chochezi ya kuwasha moto. Tutumie mitandao hii kwa nia ya kukuza na kulitangaza taifa letu kuwa wazalendo. Nami nimejifunza kitu, labda leo niwaambie. Nimejifunza kitu kimoja kikubwa sana. Siwezi kusema naacha kusaidia linapotokea tatizo. Nitakuwepo mbele kwa mtu yoyote, sitaacha. Lakini nitakuwa muoga kwa watu ambao sio sahihi. Nichukue nafasi hii kusema nimemsikia dada yangu jana amezungumza maneno mazuri mazito, na moja maneno mazito nimeangalia nikamwambia, bwana, kwanza ile nyumba anayokaa pale bwana Peter haina hati, kwa hiyo nyumba ya serikali kabisa, ikawa akachukua nyumba yao. Nimesikia vitu vingi tu vizuri, kwa nyumba ambayo haina hati ni nyumba ya serikali hiyo. Ina nini sijui makazi na nini na nini. Nimesikia maneno anasifia sifia watu, nimesikia maneno anatukandamiza na kutoa voice. Nasema nimemsamehe, na ninasema tusiifanye hii kuwa ajenda, na sidhani kama ni ajenda ya msingi sana ina uwezo wa kutusaidia sisi vijana au kulisaidia taifa letu. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea vitu vingi ambavyo nadhani kama ni ajenda muhimu tukaipa kipaumbele. Sio ajenda muhimu. Ajenda muhimu ni kuhakikisha kwamba taifa letu lina mshikamano, upendo, ushirikiano, na tuwaze kwa kufanya kazi kwa bidii. Ndio nadhani ajenda muhimu. Tumsaidie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ile kauli mbiu yake ya hapa kazi. Lakini isigeuke hapa kazi ndio iwe kazi ya kutukanana kwenye mitandao. Hey, kiki yo, sijui kiki, sijui nini disco, sijui nini. Nichukue nafasi hii kwa yale ambayo dada Muna kayasema jana. Ametoa hisia zake kwa Watanzania. Ni mwanamke jasiri sana. Ni mwanamke jasiri sana.
Katufundisha sisi vijana, katufundisha na wazee wetu. Msizani katika hizi familia tuna watoto. Hizi familia tuna watoto, lakini mama zetu wanakaba ile ya kuilindia heshima familia. Tukianza kupekuzana hapa, watoto tunaoishi nao kweli wa kwetu au sio wa kwetu, tutakuja kugundua mtoto uliokaa naye umemsomesha mpaka form 6 mpaka chuo kikuu, kumbe wa mlinzi wako getini. Tutauana. Kwa hiyo lazima itumike busara sana. Lazima itumike na mwanamke yoyote mwenye busara lazima awe na kaba. Lazima itumike busara sana. Mama zetu wa zamani walikuwa na miko. Walikuwa na miko. Walisimamia kitu kinachoitwa ndoa. Ndoa jamani, sio kitu cha ujinga ujinga hiki tunachozungumza. Ndoa ni kitu kikubwa sana. Hata mnapoachana kwenye ndoa, akifa mmojawapo, anayekuja kuweka ua sio yule ambaye uliomchukua. Anayekuja kuweka ua ni yule uliyeingia naye kanisani. Kwa maana Mungu ndio aliwapendeza nyinyi kwa ushetani wenu tu.